Blaza. Kamba tena unapiga ukuta mpaka umevunjika pale.
Sometime
Au sio mkono wangu sasa. Sisi ndo ligushi.
Amna, sina nguvu hizo. Nimeshindwa kumpasua mke wangu, nije nipasue ukuta kwa nguvu gani nilizokuwa nazo mwanaume? Basi.
Blaza, nimekusikiliza bwana, maana naona uliniita pale nikakwambia nachukua shati kidogo nakuja.
Ah, shati ndo kama umelifuata Buguruni au Kariakoo.
Hamna blaza. Simwani nimeshindwa hata kulivaa.
Ah, maana tangu nikwambie uje, tangu useme unafuata shati, nikafikiri yani umeenda kulisagula sagula labda mtumbani na nini, ni muda mrefu. Kwa shughuli nyingine kabla sijakuita ulikuwa unafanyaje?
Ah, nilikuwa nimelala tu.
Umelala tu.
Alafu sikujua kama wewe utawahi kurudi ile.
Ah. Kwa yani wewe tangu ya asubuhi ulikuwa umelala.
Ah, toka asubuhi, mimi toka ulivyoondoka nilikuwa nimelala. Yaani sasa hivi ulivyorudi baada ya kuniitaita ndo nimeamka.
Ndio umeamka.
Eh, ila muda mrefu nilikuwa nimelala.
Mtoto wa kiume umelala. Safi, nzuri hiyo. Ila sasa tusikae tuka na maneno mengi. Wazungu wanakuambia lazima upite shortcut.
Yeah.
Uongee point ilokuwepo. Umeona bwana. Bwana, sisi watoto wa kiume kwa kuambiana ukweli au kukaa kupeana ushauri.
Nivae au niache tu sasa?
Hmm?
Nilivae au niache?
Hiyo wewe juu yako sasa. Kama wewe si umezamilia kunionyesha mimi manyonyo, haina shida.
Ah, basi. Subiri nivae bwana.
Sababu ujasiri kama huo mimi mwenyewe ningekuwa nao, la hasha, ningekuwa sina namna gani vipi mgongo wa kobe. Umeona bwana?
Eh.
Kwa hiyo cha kwanza ni ushauri nilichotaka kutoka kwako, na imani wewe ni mtu mzima
Na
pia una knowledge. Sijui umenielewa. Mimi nilichokuwa nakiwaza mdogo wangu hapa town, kulala lala hivi, kulala kusema mtoto wa kiume unalala hivi sio nzuri, sababu mwisho wa siku unaweza ukaamka ukakuta godoro limekunasia nyuma. Umenielewa?
Kumbe hiyo inaweza katokea hiyo.
Hiyo inatokea hiyo, kwa sababu jasho lile si linakuwa linanasana na godoro, na godoro si linapenda mtu mvivu. Kwa hiyo sometimes unakuta ukiamka hivi lenyewe linakung'ang'ani,
Unakuwa unaamka nalo.
unaamka nalo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba au nashauri kwako wewe ni kutafuta mishe, umenielewa? Kutafuta kazi ambayo nikasema what if, Ukasema unaanza hata na barafu, unaona, una nanili barafu hivi, maana kuna mchizi yeye ana nini, ana yale mafriji makubwa huwaga anasambaza barafu kwa hawa watu wauza samaki, wauza askilimu,
Ah, yale yanakuwaga makubwa hiyo.
barafu fulani. Sasa nikaona mdogo wangu huyu hata akisema ajishughulishe na masuala ya barafu barafu itakuwa sawa, chochote kitu kinaingia kuliko kusema unalala tu hivi.
Lakini sasa blaza, ile mishe ya barafu ile sidhani kama itakuwa na maslahi makubwa kutokana na vipi? Aya, umeme ukikatika mabarafu yanakuwa maji yale yanayayuka, ina maana nitakuwa sifanye biashara. Yaani kila umeme unapokatika mimi biashara yangu inakuwa ngumu. Ugandishaji sio wale ambao wanapewa yale mabarafu kwenda kuweka kwenye vinywaji vyao sawa, lakini mimi biashara kidogo naweza kaniumbisha kwenye umeme kukatika katika, na unaona kabisa sasa hivi jua linapotokota hii watu wanahitaji barafu kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mimi naona labda ninge focus na kitu kingine hapo. Hapo mimi ninge focus na kitu kingine, ila sio barafu. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye plani hizo brother. Serious, nilikuwa kwenye plani hizo. Yeah. Ndio maana naambiwa siku zote ukilala kwenye godoro usiwaze ndombolo.
Ah. Kwa hiyo unawazaga nini ukilala kwenye godoro?
Mimi nawazaga mafanikio.
Yapi?
Mafanikio tu na mimi nije kuwa na maisha mazuri kama yeye brother hivi una kazi nzuri.
Sawa.
Umeona bwana?
Fanya.
Labda katika barafu ndo umesema mambo yanaweza kabla umeme haukatiki kila siku. Umeme unakuepugi, ukikatika ni bahati mbaya au tafrija. Umeona?
Ah, okay.
Mbali na hapo, labda wewe labda kuna misho ulikuwa umeitafuta, labda kitu chochote cha kujishughulisha.
Ah. Kwa sasa hivi bado sija plani kutafuta mishe kwa haraka hivi, kwa sababu pia najua nipo hapa kwa blaza kidogo na tuliza akili na relax.
Upo kwangu hapa.
Nipo kwa blaza, kwa hiyo inabidi nitulize akili.
Kurelax.
Ni relax ili nijue na ya napata kazi gani ya maana, kwa sababu mimi mwenyewe natamani niwe na kazi kama yako blaza.
Kwangu hapa. Mwezi wa sita huu bado unatuliza akili, una relax.
Hamna, Mungu atabariki tu.
Atabariki. Mungu ampi mvivu. Mungu ampi mvivu. Sasa sijui hata nikwambiaje. Kwa hiyo wewe bado ndo unatuliza ndonga MC. Si ndio?
Yani
Unajaribu kufikiria fikiria ufanye kazi gani, si ndio?
kwa mujibu wangu mimi wa sheria na akili yangu na zewi hata masomo yangu jinsi nilivyoyachukua, inabidi nifikirie kidogo kazi gani ambayo nitakaifanya, kwa sababu kazi ya mabarafu ina changamoto sana. Kwa hiyo yani hapa naamini nikituliza akili nitajua kazi gani mimi ya kufanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe uvumilivu kidogo blaza, kufikiria vizuri na kuchangamsha akili kidogo, nikae nipumzike.
Basi huo uvumilivu unakuwa kama miezi mingapi?
Sijajua ni miezi mingapi, popote tu Mungu atakapobariki, hata leo kesho, Mungu atabariki tu.
Sasa taarifa nyingine, mi bwana nimefukuzwa kazi.
Eh?
Mimi nimefukuzwa kazi. Yaani kwa sasa hivi mimi kazi sina. Kwa hiyo ndo maana nikasema mdogo wangu kama ungeweza kujishughulisha angalau na wewe ujitetee. Kwa hiyo nimefukuzwa kazi hapa kwenyewe wanakuja kuchukua nyumba yao. Si unajua hii nyumba nimepewa pia na ofisi. Kwa watachukua nyumba yao. Kwa hiyo kiufupi mimi nitabaki mimi kama mimi. Na nimeongea na shemeji yako, mimi nitaenda kukaa ukweni. Kwa hiyo nilitaka na wewe angalau kama utaweza kujipambania, tujue unaishi wapi. Afu tutakuwa tunawasiliana tu.
Sasa blaza, wewe unaendaje kuishi ukweni kweli?
Si kwa mke wangu.
Yaani kweli ndo kakae ukweni, wewe umefukuzwa kazi ukakae ukweni?
Sasa nikae wapi?
Hamna bwana blaza. Yaani ni swala wewe waambie hivi, naombeni time.
Nani?
Nani kazini. Waombe time yani.
Wamekataa, wamekataa hiyo. Mimi naingia ukweni pale naenda kukaa. Safi.
Sasa mimi nitakaa wapi blaza?
We pambana, ukituliza ndonga utajua unakaa wapi. Ukweni hatuwezi kwenda kukaa wote wawili. Hiyo haiwezekani.
Sasa blaza.
Alafu wewe una haya, mimi mwenzio aibu sina. Aibu tu hivi, aibu aibu hivi. Mimi aibu sina, si ndio maana naenda kukaa ukweni. Nasikilizia tu miezi kadhaa, utajua tunafanyaje. Wewe tuliza ndonga MC.